Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana. Asanteni sana kwa kuja tena leo ili tuweze kuzungumza kwa pamoja. Ninaona hotuba yangu ya tarehe 24 ikawa hotuba si hotuba, ikazua kufungwa kwa kanisa. Lakini kumekuwa na muda sasa wa kutosha. Nimekuwa nikikaa kutafakari, nimeona ni vema niongee na nyie tena. Kama mnakumbuka vizuri, tarehe 24 ya mwezi wa 5 niliongea na nyinyi kuhusu kutekwa kwa watu katika nchi yetu na ushauri wangu kwa taifa. Na hiyo hotuba yangu ikasababisha kanisa letu la Glory of Christ Tanzania Church likafungwa na makanisa mengine zaidi ya 2000 yakafungwa. Kwa hiyo kuna wachungaji zaidi ya 2000 na maaskofu wetu zaidi ya 32 hawana kazi kwa sababu makanisa yamefungwa kutokana na hotuba ambayo nilizungumza tarehe 24 na nyie waandishi wa habari. Ninahisi kwamba watu hawakunielewa kwa sababu mimi nimezungumza kwa habari ya utekaji na ushauri, alafu kanisa likafungwa. Sasa nimezungumza utekaji lakini kanisa likafungwa. Sasa sijaelewa kuna uhusiano gani. Ninahisi labda hawakunielewa vizuri. Nataka nifafanue leo vizuri zaidi kwa sababu it doesn't hold water. Mimi nimeongea utekaji katika nchi yetu na ushauri wangu, alafu ikasababisha kanisa likafungwa. Kwa hiyo ninahisi kwamba labda watu hawakunielewa vizuri. Ndio maana leo nimeona katika ukumbi huu nizungumze nanyi tena, nijaribu kufafanua tena, nione kama nitaeleweka vizuri zaidi. Katiba ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM ni ibara inayozungumza kuhusu malengo na mazumuni ya CCM. Ukiangalia kwenye ibara ndogo ya 9 inasema hivi: zumuni mojawapo la Chama cha Mapinduzi au malengo ya Chama cha Mapinduzi ni kuona kwamba nchi inatawaliwa kwa misingi ya kidemokrasia na ya kijamaa. Kwa naanza kuona kwamba Chama cha Mapinduzi malengo yake, mazumuni mojawapo ni kuona kwamba nchi inatawaliwa kidemokrasia na kijamaa. Nitaongea sana kuhusiana na demokrasia kwa sababu hasa nitagusia kaeneo hako. Lakini pia ibara ya 5 hiyo hiyo ya katiba ya Chama cha Mapinduzi kwenye ibara ndogo ya 16 inasema hivi: zumuni mojawapo au malengo mojawapo ya Chama cha Mapinduzi kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi ni kuona kwamba katika nchi yetu hakuna aina yoyote ya dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu au upendeleo. Kwa hiyo haya mambo mawili ambayo hasa ni mazumuni na malengo ya Chama cha Mapinduzi nitayatumia sana. Ya kwanza, kama nilivyosema, ile kifungu kidogo cha 9 ni kuona kwamba nchi inatawaliwa kwa misingi ya kidemokrasia na ya kijamaa, na ibara ndogo ya 16 kuona kwamba katika nchi yetu hakuna aina yeyote ya dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu na upendeleo. Hiyo ni katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM.